Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wawakilishi kimataifa na watetezi ambao wanapambana kuweza kulitetea taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwamba YANGA amechukua misimu miwili, anahitaji naye kuweza kulichukua kombe hilo. Nafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wameweza kufanya usajili mkubwa kweli kweli, mastaa kibao lukuki akiweza kusheheni ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kitendo ambacho kinampa wasiwasi kocha mkuu Robertinho namna kuweza kupanga kikosi chake, huku wengine wakiweza kukosa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Hivyo basi anahitaji kuwa anafanya mabadiliko ya kikosi mara kwa mara ili wachezaji wengine waweze kupata nafasi. Sasa baada ya dirisha la usajili kuelekea mwishoni, na huku Wekundu wa Msimbazi wakijifikiria wafanye nini ili kuweza kuongeza wachezaji katika kile ambacho kinadaiwa kwamba wanahitaji kuweza kupata namba 6 muhimu kabisa. Huku nafahamu ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia kocha wake Robertinho waliweza kutangaza kwamba wanahitaji kupata namba 6 mwingine ili aweze kusaidizana na Fabrice Ngoma, endapo Fabrice akiumia awepo mbadala ambaye atakuwa kimfumo akiendana na mifumo ambayo anaitumia kocha Robertinho Vieira. Sasa Wekundu wa Msimbazi leo hii mapema katika orodha ya wachezaji watatu ambao wanapaswa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi jina la kijana huyu mahili ambaye alitajwa sana hapa Tanzania katika usajili wake ambao uliweza kufanyika kipindi anawasili Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ya Tanzania, si mwingine bali ni Peter Banda. Peter Banda ni kijana mdogo ambaye ndoto zake ni kubwa kweli kweli, lakini Wekundu wa Msimbazi leo hii mapema kabisa wameweza kumpa mkono wa kwaheri, huku ikielezwa ya kwamba katika mifumo ya kocha Robertinho yeye anaona kabisa aendani na mifumo yake, lakini uongozi wa Simba ulikuwa ukihitaji kuendelea kukaa naye kwa sababu wana imani kwamba ni mchezaji ambaye ni mdogo na kadri anavyozidi kukua, endapo akifanya makubwa anaweza kuja kupiga pesa ndefu kama ilivyokuwa kwa Pape Ousmane Sakho, Luis Jose Miquissone na wengine kibao. Lakini kwa wakati huu ambapo Robertinho ana sauti kubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, imefikia Peter Banda kuweza safari yake na Wekundu wa Msimbazi ikiishia hapo, na huku Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuandika chapisho lake katika kurasa zao akisema kwamba asante kwa muda wote uliokuwa sehemu ya familia ya Simba Sport Club, kila la heri Peter Banda. Unaona Banda akiweza kuondoka ndani ya kikosi hiko. Sasa inadaiwa ya kwamba kuna matajiri ambao wameweza kujitokeza mapema tu baada ya kuweza kusikia taarifa ya Wekundu wa Msimbazi kumwacha kijana Peter Banda. Unaambiwa pengine kijana huyu anaweza kasalia hapa hapa nyumbani Tanzania na asielekee sehemu nyingine ya mbali zaidi. Unaambiwa mpaka hivi sasa kuna ofa tatu ambazo zimeweza kujitokeza mezani kwa Peter Banda, ambapo ya kwanza unaambiwa viongozi wa Young African wanaangalia namna ya kuweza kupata saini yake, huku Unaambiwa matajiri wa Chamanzi si wengine Azam FC, na wenyewe wakihitaji saini yake, lakini pia kuna Singida Big Star na wao wanahitaji saini yake, kwa sababu unafahamu Singida Big Star bado wanashiriki katika mashindano ya kimataifa, hivyo basi wanahitaji kuweza kupata huduma ya Peter Banda. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nani mwenye kisu kikali ataweza kumchukua Peter Banda. Ikumbukwe kwamba Peter Banda kuondoka Simba sio kwamba ni ubovu ama ni mchezaji mbaya, labda tu mifumo imekataa, lakini kiwango chake ni asilimia zaidi ya 90. Ukimchukua anaweza kupatia.